Hiyo miausho blaza, nakwambia kabisa. Yaani mimi nimekufuata hapa nikwambie kwamba wewe umezingua. Alafu mimi siwezi nikasubiri siku ikaisha, mimi kinyongo changu nitakuwa bado ninacho. Bora nikwambie kabisa ujue kabisa mdogo wako umenizingua, na wewe sio kufanya mambo kama hayo. Wewe kwa nini ufanye mambo kama hayo? Wewe usichoelewa nini kutoka kwangu bwana? Wewe usichoelewa nini? Hizo si zinakuwa tamaa hizo sasa hizo.
Sasa bwana, kwani wewe nimekukosea nini? Maanake unakuja saizi mapema, nikajua umewahi.
Kwa hiyo unataka kusema wewe ulichonikosea mimi ukijui au vipi? Eh?
Sasa si ndo maana mimi nakuuliza.
Wewe yule mwanamke ulilala naye jana wako? Ah, mwanamke ule amka naye leo wako? Eh, mi paka wana wanakuja kuniambia bwana jana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi mtu fulani. Paka mimi najiuliza kwa wewe blaza, wewe mjui mimi mwanamke wangu? Eh?
Da.
Na kwa nini ufanye vitu kama hivi wakati wewe una mali yako nyumbani? Ah, wewe jana ulivyokuwa bao umeondoka na nani?
Sasa mimi ngoja mimi nataka nikuulize.
Eh?
Kwa sababu kwanza umepaniki, unapandisha sauti, sijui dhamira yako kunizalilisha au dhamira yako kuwapa watu matangazo.
Lazima ni paniki.
Wewe huyo mwanamke unamzungumza, ushawahi kuniletea mimi bwana kaka, huyu shemeji yako mimi namjua.
Hata kama bwana, mbona mi wanangu wanamjua bwana, kwani mimi
Wanao unakaa nao huko, mnakutana huko, mnapanga huko, mnaongea. Mimi ushawahi kumleta kwangu kuniambia blaza, huyu ni shemeji yako?
ah, blaza unakuwa unazingua.
Lakini haya yote 9 10.
Ah, we shemeji si yupo nyumbani? Shemeji si yupo mtaani?
Yule mke wangu nimemuoa yuko pale.
Sasa kwa nini uende baa uondoke na mtu? Unaondokaje na mtu afu angalii kabisa uulizi details zimekuwaje, unaondoka ondoka tu na mtu hivi hivi?
Eh bana, kwanza wamekwambia nimekutana naye wapi huyo mwanamke unaosema?
Wamenambia ndio.
Wapi?
Jana alikuwepo kwenye birthday party pale baa alikuwepo, umeondoka.
Wapi? Hakukuwa na birthday pale, ni bar night club ambapo pale wanaenda wanawake wengi, na wanawake wote unavyoona 85% mpaka 99 wanaokwenda pale wanawake wote she is cellboard.
Eh. Acha hayo mambo bwana. Mimi kaniaga, sikiliza.
Hakuna mwanamke yoyote mwenye alama wala utasha kuona huyu mke wa mtu.
Kaniaga kaniambia anaenda kwenye birthday. Mimi jana nilikuwa sipo. Umeona bwana?
Sasa si ndio maana sasa wewe ngoja, mfano mwanamke wako anao uwezo wa kukwaga, mimi naenda kujiuza, anao uwezo huo?
Ah.
Angekwambia hivyo ungemchukuliaje?
Hivyo unazingua bwana blaza.
Kweli kama unavyosema, tena punguza sauti, shemeji yako asisikie. Mimi namheshimu mke wangu. Mimi nimetoka zangu nyumbani vizuri, nikasema kutokana na hali ya hewa shemeji yako alikuwa kavimba vimba, mimi simuelewi. Nikasema ngoja niende nikakae sehemu pale niangalie mziki na nini, au sio bwana, ninywe bia mbili tatu. Kweli mimi nimefika pale, nimeagiza bia mbili tatu na kunywa. Kweli akaja ule binti, akaja akapita, akaenda, anatembea kwa madaa. Binti kweli mzuri. Kama angalia, nikamuuliza mhudumu, huyu dada wa wapi? Akambia huyo yupo tu hapa, anakuwepo hapa, mishe zake ndio hivyo hivyo. Nikamuelewa. Nikamwambia basi mwite aje akae hapa, unatumia nini? Yule kwanza alikula chakula kama mtu ajala kutwa nzima.
Ah.
Kala chipsi, mayai, miskaki mitano, filigisi, kidari, ile tomato kaweka nusu chupa juu.
Ah.
Nikasema udada ananikomoa au vipi? Ngoja nione. Kwa sababu pia ningekula mimi mwenyewe nisingemaliza vipi. Kapiga dakika mbili fu. Unakunywa nini? Anasema nakunywa safari. Nikaona nikamwambia dada, safari hiyo wanatumia watu wenye mwendo kasi wa kutembea. Sisi tutembee kwa mwendo wa hatua hatua. Unafanyaje? Nikamwambia wewe mpe vinywaji laini.
Anywe hata pombe.
We! Manake vile vinywaji laini nilivyomwambia yule dada mpe, kafanya kama kamwaga chini. Awa! Awa! Nikamwangalia. Mwisho sasa ndo hasira za kusema ha, hizi ngoja nikafidie kule, ndio zikaja. Kwa hiyo sasa wewe ukija sasa ukaambia wewe blaza, vile ulivyofanya kwanza unakosea. Ndio maana nakwambia mdogo wangu we, tafuta kazi ufanye, upate mke uoe. Lakini hawa wanawake wanaopita pita hivi utagombana na kila mtu, kwa sababu yule kwa jinsi nilivyomuona ile ni staili yake ya maisha, na hawa wenzako sio na hivi. Marejesho matatu, michezo hii ya nyumba kumi kumi, mtu anaingia majina matatu, kila jina kila siku 5,000 7,000, majina matatu 21,000.
Wewe kwa nini umchiti mkeo sasa?
Eh?
Kwa nini ufanye vitu kama hivyo?
Sasa wewe ukikaa upande wa mke wangu unakuwa umeutenga udugu wetu, manake mimi na wewe sio familia.
Ah.
Ili tunazungumza juu ya sasa na yule. Kwa hiyo yule ujue ukiishi naye na ufanye kazi upate mke uoe. Wale wana madeni mengi, vikoba navyokwambia michezo.
Sasa nitamuoa nani kama nisipokuwa na uchumba na mtu? Mimi nakurupuka tu naenda kumchukua mtu na muoa.
Ndio sio yule yule kama nilivyokwambia, she's sailboat.
Ah.
Ah, we blaza umezingua bwana. Alafu unakuja mimi hapa unaniambia vitu ambavyo mimi hata sivijui. Mimi yule sijui kama anatumia pombe na hajawahi kunionyesha hayo mambo. Au vipi bwana?
Mimi
Hiyo kwenda tu kwenye birthday ndo kaniaga jana. Alafu unakuja unaongea vitu kama hivi.
ndio maana kuna vitu huwa vinafichuka. Ukisikia siri imefichuka, Masala Masenja kaleta balaa, ndio inakuwa kama hivyo. Yule alikuwa anakuficha kupitia mimi. Umeona? Ikaja ikawa bayana. Tafuta mke mwingine. Yule wala usinilaumu wala nisikulaumu. Mimi sikuwa najua wala nisingefanya hivyo. Na ningekaa naye kama shemeji yangu pia. Na bado ningemnunulia chakula na bado ningemnunulia kinywaji yani kama shemeji. Ningekuwa kama na
Kwa nini wewe ulale naye? Mimi ndo kinachoniuma hapo. Kwa nini ulale naye? Kwa nini ulale naye?
silishakueleza hali halisi jinsi gani ilivyotokea.
Ah, wewe umezingua bwana blaza bwana.
Oa. Vipi mwana?
Safi bwana.
Kama ngoja jamani.
Safi inatokea wapi bwana? Kwa nini useme safi wakati unaona kabisa hapa kuna malumbano?
Sasa malumbano gani?
Wewe unasemaje safi?
Eh bwana kaka.
Ujue anko, mimi unamheshimu, mimi ubla zangu kama unavyojua.
Eh. Mm.
Umeona bwana?
Najua. Eh.
Angekuwa mtu mwingine hapa ujue pangekuwa patoshi hapo, ungekuta tayari tushauana.
Hey.
Umeona bwana? Ila mimi hapa namwambia fact kabisa, huyu jana katoka.
Eh.
Kutoka kaenda kakutana na shemeji yake, kamchukua kaenda kalala naye. Sasa inakuwaje namna hiyo rafiki yangu?
Acha bwana.
Eh? Kwa hiyo yani wewe kunizidi mimi umri ndio unakuja unanifanyia
Sasa bana
Eh.
mambo kama haya.
nisikilize. Bana muulize huyo shemeji yangu mimi namjua, nikashai kuniletea huyo shemeji yangu. Alafu pili muulize nimekutana naye wapi. Mimi nimetoka nyumbani. Jana kidogo kulikuwa kuna kisanga kati yangu na shemeji yenu, au sio?
Mtu ana mke, unaendaje kuchukua mwanamke baa?
Mimi nikasema nitoke sehemu nikakae, au sio?
Eh.
Ninywe tabia mbili tatu, au sio?
Eh.
Kweli akapita yule binti, kapita mara hizi kwenda hivyo. Mimi nikamuuliza mhudumu, binti unamjua? Akamwambia mimi namjua mke wa mtu. Akasema sio mke wa mtu, yuko hapa. Nikamwambia basi kama yeye yuko hapa na mimi kidogo kichwa changu kimeingia mafuta taa.
Mm.
Umenielewa bana? Basi mwite tukae hapa. Kukaa pale dada kwanza akasema njaa inamuuma. Nikamwambia agiza chakula ule. Kaagiza chipsi mayai, mishkaki na kidali kala.
Yaani kwamba wewe blaza wewe, kwa hiyo target zako ulivyokuwa umeenda bani kununua mwanamke au ulienda kubaa kunywa tu bia?
Beti kwa au kutuliza mawazo. Kwa nini umchukue mwanamke?
Kwa sababu unajua wewe hata wewe una makosa sababu umeenda kufanya umalaya.
Eh.
Eh. Eh, yani wewe
Nyie
Alafu mbaya zaidi anafanya na mtu wangu mimi.
unaonekana wewe.
Kwa nini ufanye na mtu wangu mimi?
sikiliza. Nyinyi jinsia yenu kweli ipo kama mimi.
Ah, maneno gani sasa unayoongea?
Ah. Umeona? Yaani hapa blaza wewe umekosea. Kwanza lazima ujue umekosea.
Wewe ushazingua.
Jinsia yenu ipo kama mimi, yani mjue maana nyumbani ukikorofishwa, maana ile kutoka nyumbani kwenda hivi.
Yaani wewe umetoka nyumbani umekorofishwa, unatakiwa uende pale ukanywe pombe zako, uende ukarudi ulale.
Urudi nyumbani.
Sasa unaenda pale kwa nini unaenda kufanya ukahaba sasa? Sababu wewe wewe ulienda kufanya pale ule ni uasherati.
Mimi nikaa tena.
Yaani huo ni ukweli kabisa, usije ukasema chochote kile. Hapo umezingua blaza.
Kwa hiyo hata shemeji anasikia maneno kama haya, wewe unafikiri inakuwaje?
Eh. Sasa wewe cha kufanya hapa bora hata yani wewe bora hata kama vipi wewe umwambie shemeji yako swala.
Nimwambie
Umwambie kwa sababu wewe hiyo haiwezekani. Na unaweza kukuta shemeji pale unaweza kumwambia hivyo kitu akaja akakufikiria, sababu unajua wanawake wanaweza akawa na hasira naye akasema basi poa, kama vipi na noma na hiyo noma na analipa.
Na mimi ananipa.
Unaweza kukuta na akaamua.
Okay.
Yote unaweza kukuta akaamua shemeji.
Okay. Kumbe nyinyi wote mmekutana vizenza, au sio?
Ah.
Yaani unamshauri huyu kwa hiyo aende akatembee na mke wangu, si ndio?
Yaani kiume hata we mwenyewe pia akiwa amekufanyia swala kama ile huyu lazima unaomba.
Huyu mke nimemkuta anajiuza. Mimi mke wangu yupo ndani nimemuoa. Wewe unamshauri huyu akamfanyia jambo lolote mke wangu mimi?
Ah, mimi nimesema hivi, huyu sio kwamba akamfanyia jambo lolote.
Eh bana, nyinyi si mmebarehe, nyinyi si wanaume.
Huyu akamueleze ukweli.
Ajaribu mtu kutoka hapa tu aende akaseme lolote kwa mke wangu, ndio mtajua tofauti ya mtoto wa kiume na jitu janaume.
Umeona?
Umeona kwenye mambo yake anavyokuwa serious, umeona?
Yeah.
Mimi mke wangu ule nimelipa hela, fedha, maji, watu wamekula wote, wanajua mke wangu wote.
Sasa mimi mbona
Wewe una mwanamke anayeuza mwili wake. Nimekwambia kistaarabu hapa, imetokea tu kama riski, bahati mbaya, tuangalie namna gani. Uniambie mimi unataka kuoa, mchango wako utauona. Unasema ukamwambia mke wangu mambo kama hayo. Nyie
Kwa sababu hata yule unaweza kumwambia pale, sio kwamba unamwambia eti kwa namna gani. Yeye mwenyewe, yani yeye shemeji ndo ataamua. Wewe unamfikishia taarifa kawaida, yeye ndo ataamua. Akiwa na hasira akisema baba alipize ndo hapo. Una nani unapata
tena nikuonyesheni kwamba hamna mwenye uwezo wa kufanya hivyo.
huyu blaza kazingua, blaza kazingua.
Nyumba yangu ile pale, mke wangu ipo ndani, mimi naenda hivi kwenye draft. Nendeni mkaseme chochote, yeye kitakachomkuta kama yule ndo ukasema hivyo, useme sijui akufikirie kama huyu zangu ile anavyosema, nenda akakufikirie, lakini yule wewe utakuwa mke wako wewe na wewe hapo mtaenda kutafuta kwingine wote pa kuishi. Mimi naweza nikafa na kiu ya mapenzi. Wewe ushawahi kuona kuna mtu yote mwenye akili timamu kafa na kiu ya mapenzi? Hello?
Kwa hiyo unavyosema kweli nikamwambie na mimi anipe.
Pale shemeji ndo anaamua kwamba unaweza ukamwambia hivyo afu akaja akakasirika akasema basi poa, kama vipi poa, si unajua? Hasira zake unajikuta shemeji kalipiza. Sababu kiume unajua inaumiza, yani kiume inaumiza, afu bro anaonekana kama anatumia ukali wake, sauti lake alilokuwa nalo, ukubwa, si unajua?
Na ukubwa.